Watu wengi wamefundishwa, waambiwa hakuna laana walio ndani ya Kristo Yesu.
Most people have been taught there is no curse once you have Jesus Christ.
Ni kweli kabisa, hakuna laana walio ndani ya Kristo Yesu.
It's true, there is no curse to those ones that are in Christ.
Lakini Biblia inasema Yesu aliwaambia wanafunzi wake, nendeni mkawafundishe mambo yote niliyowaamuru mimi.
But the Bible says, Jesus told his disciples, go and teach everything that I command you.
Na unajua usipofundishwa ufahamu wako huwezi kuelewa.
And once you're not been told, you can't understand.
Ndio maana watu waliofungwa na magonjwa
That's why people that are bound by sickness, you find them, most of them are Christian.
unakuta ni Wakristo wengi. Wanaologwa ni Wakristo wengi.
That's the people that have been witched are Christians.
Walio maskini pia Wakristo wako wengi.
Also, most poor people are Christians.
Mbona hakuna laana iliandikwa, hakuna laana kwa walio ndani ya Kristo Yesu?
But what happened? Because they were said there is no curse to the ones that are in Christ.
Mbona tuna maskini?
Why do we have this poorness?
Mbona huduma haziendi?
Why our calling are not moving forward?
Na tunamtangaza Mungu aliye mkuu sana.
And we announce about the God who is mighty.
Mungu aliyeshinda mauti na kuzimu.
The God that overcome the death and hell.
Tatizo liko wapi?
Where is the problem?
Tumefunikwa na hakuna laana walio ndani ya Kristo Yesu.
We've been covered, we've been taught there is no curse to the ones that are in Christ.
Kwa hiyo unaweza ukatembea na wokovu lakini ni maskini, unalala na njaa, huna hata nyumba, huna hata nini, lakini unamtumikia Mungu miaka nenda rudi. Baadaye ukiguswa unageuza maandiko yanasema mimi sijaja na kitu duniani, nitaondoka sina kitu duniani.
You may walk and serve God for many years, but you're poor, you don't even house, you don't have anything. But once you're asked, you say, you take this verse, I came with nothing, I also go back with nothing.
Lakini ukasahau Yesu alisema mimi nilikuja maskini ili kuwatajirisha wengi.
But you forget Jesus said, I came as a poor man for many to be rich.
Tatizo liko wapi?
Where is the problem?
Nani aliyotengwa kumleta Mungu?
Who have been set apart to bring God?
Mungu anajua, anasema njooni ninyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, mimi nitawapumzisha.
Jesus said, come to me, to you that are being having heavy burdens, and I will give you rest.
Ukiwa na laana yenye uhalali, hata kama umeokoka huwezi kupumzika, my friend.
Once you're cursed and the curse have legal right, even if you're Christian, you can't rest.
Ndio maana wanakufa walio na Mungu na ambao hawana Mungu nao wanakufa.
That's why people die. The ones with God and the ones without God, they die.